So kuna aina story ambayo imeweza kutokea ndani ya Saudi Arabia pale ambapo kuna vita vikubwa baina ya baadhi ya Waarabu ambao wameweza kuzuia baadhi ya Wakenya vile vile, especially hawa ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, ambapo kulikuwa na mvuruge fulani kwenye mtandao wa TikTok, ambapo baadhi ya video ziliweza kutolewa, tusijue kipi kiini cha zile video ambazo tunaona Wakenya wakihangaika barabarani na kupiga milango huku na huku na wakishutumu Waarabu, kisa na maana wakisema kwamba kuna wenzao baadhi ya Wakenya takriban wanne ambao wameweza kushikwa na huenda wakauliwa wakati wowote endapo kuna pesa fulani ambazo watakuwa hawajazituma kwa hawa Waarabu. Sasa kwa chimbe zangu nikapata mmoja wao ambaye alinitumia hizi voice note ambazo nataka tuzisikilize kwa pamoja hapa, then tuendelee sote kwa pamoja. So hivi ndivyo ilivyoanza kwa ujumla.
Kwambia hao watu wanakuanga na different numbers. Unajua wakiitisha shangala, hawaitishangi shangala ati in the same location, wanaitishianga shangala mbali. Na ukienda huko unaambiangwa ufanye kazi siku moja, na ukifanya kazi siku moja ndio wanakurudisha ya mama, na wanakuambianga tunaenda kwa beti mama, kuna sherehe. Na ukiingia hivyo kwa beti mama hakuna venye unatokanga, kama hutatoka na pesa, ama utoke ukiwa kiwete, ama utoke ukiwa mgonjwa, ama utoke ukiwa yani maiti. Those people walinitupanga nje usiku saa 8 nikiwa uchi bila nguo. We, those people are heartless. Okay, mi siwezi sema wamebebwa ama hawajabebwa. Like, unaona niyo nguvu ya kutembea, ushuke tu utembee, unanga vitu nakwanga umefanyiwa hiyo nyumba yo mister ushaitamani hadi utembee tu Kenya miguu uende kwa mganga unawafanyie tu vitu yani mbaya. Those people like wase walinitupa nje, nimewekewa pilipili huku chini, zimeingizwa na hii kitu ya kutengeneza uji, kuzungusha hiyo kitu ka uji, wamesukuma nayo ndani hizo pilipili. Haya, tonsils, yani nimepata hizi tonsils juu ya kunyonyeshwa mboro. Nimekatwa nywele juu nilikuwa na rastas, nilikatangwa hizo nywele na kisu, walikuwa naikata na kisu juu walikosanga venye tu wanaweza ni manipulate. Alikuwa ameniuma ndipo moja hadi inakatika ina hang. Yo, those people.
Hello, assalamu alaikum. Zile 40 za location ya mama zimefika, watu wamejazana huko jamani, kumejaa, kimbieni mtuokoe, wame
So wallahi
Guys, tusaidieni,
Cheki, jamaa ako serious. Mtumie tu hizo dogo uko nazo.
tusaidieni tu na pesa tafadhali.
Tutumieni tu kama kuna ama mtuletee.
Ama mtafute mtu atuletee. Ni haki. Tuleteni tu wa thao mbili thao mbili, kila mtu, tuko watatu, tumepewa one hour. Only one hour, kama mtapata maiti tatu za Wakenya. Tusaidieni,
So hawa ni watu watatu ambao ni Wakenya ambao wako ndani, wamesema watumiwe na Wakenya wenzao ambao wako ndani ya Saudi Arabia, ile group lao 2,000 mbili kila mtu, kama sio hivyo watapatikana maiti kule ambako wako. Na kuna sauti fulani hapa ambayo nataka uisikilize kwa makini, ambapo wanachapwa. Hebu sikiza hii voice kwa makini sana.
Cheki, jamaa ako serious. Mtumie tu hizo dogo uko nazo.
tusaidieni tu na pesa tafadhali.
Tutumieni tu kama kuna ama mtuletee.
Ama mtafute mtu atuletee.
Cheki, jamaa ako serious. Mtumie tu hizo dogo uko nazo.
Tusaidieni tu na pesa tafadhali.
Tutumieni tu kama kuna ama mtuletee.
Ama mtafute mtu atuletee.
Wakenya mtokee, mtokee, tuko hapa ya mama. Tumekuja kurescue kina Dama. Wamefungiwa huku ndani, wanaitishwa kila mtu 2800 per head na wako watatu. Mtokee, tuko hapa ya mama. Leo hatuwapewi pesa, wamezoea, wamezoea. Watoe madem, watoe madem, Mademu watoke, hatutoki hapa bila mademu.
Okay, mi siwezi sema wamebebwa ama hawajabebwa.
Wametuzoea.
Like, unaona ndio nguvu ya kutembea, ushuke tu utembee, unanga vitu unakwanga umefanyiwa hiyo nyumba yo mi sija ushaitamani hadi utembee tu Kenya miguu uende kwa mganga unawafanyie tu vitu yani mbaya. Those people like wasee walinitupa nje, nimewekewa pilipili huku chini, zimeingiza na hii kitu ya kutengeneza uji, kuzungusha hiyo kitu ka uji, wamesukuma nayo ndani hizo pilipili. Haya, tonsils, yani nimepata hizi tonsils juu ya kunyonyeshwa mboro. Nimekatwa nywele juu nilikuwa na rastas, nilikatanga hizo nywele na kisu, walikuwa naikata na kisu juu walikosanga venye tu wanaweza ni manipulate. Alikuwa
Do you guys hear this lady whatever she's saying? Vile vituko ambavyo alifanyiwa. Kuwekewa pilipili kwenye uchi wake. Pilipili zinafanya kusukumwa kwa uchi wake. Shit. Alafu hizo vitu zingine ambazo amefanyiwa mpaka amepata matonsils. Matonsils mwenye anavyosema. Na nywele kukatwa. Who is there to stand for these ladies? Ni nani ambaye anaweza akawasimamia wasichana akatoka? Because nimeona mpaka kuna gari ya polisi ambayo ilikuwa inazunguka pale mahali at least waweze kuokoa ile kitu ambayo iko pale, lakini because there's this lady ambaye aliweza kusimama. Hebu tumsikilize msichana pia kutoka ametoka Uganda msichana.
Oh, you were there.
Leave alone about the bag. Tell us about that place.
Yeah. What is inside? You were inside? You are inside. Where are your friends?
They have taken them. They are 4 Kenyans.
They took 4 Kenyans?
One Ethiopia. Where is she? They have rescued her, but I can't see her.
So they are safe now or no?
They have taken them. I don't know where.
So they took them inside another car.
Them when they take them?
That car which was racing.
What is the color of the car?
Red, the one which was
What is the nationality of the people inside?
Kenyan.
3 Kenyan, 4 Kenyans.
Just now.
I'm a Ugandan, 1 Ethiopian.
6 girls.
The rest were beaten. Me, I was not beaten. So me, I was helping to communicate outside for the help of those girls. So when you people came today, they realized there was the one communicating with another Kenyan who came to give shisha to another.
Wamechukuliwa.
So the red car is the one who took the girls.
The car for police.
No water. When I stood for them water, they were
Unasikia? Kwa hivyo bado wamewatoa wasichana ndani wakaenda na wao.
Red pepper.
Wameenda na wasichana.
Wameenda bado na wasichana.
Nilikuwa naambia wanaume kila time tukuje hapa
You stay there.
You stay there, you are the one. So inside there is no any other girl left.
No, we are only the Kenyans, they have taken them.
You see, they took only Kenyans away.
Okay.
Because the other ones.
Hii kitu wallahi haiwezi kukuingia kwa kichwa kama hauna roho ya huruma. Huyu msichana anasema kwamba walishikwa wasichana 6. Kati ya wasichana 6, Wakenya 4, Muganda mmoja na Mwethiopia mmoja, anavyosema. Huyu Muganda yasema yeye alikuwa hachapwi, lakini wale wenzake wote watano walikuwa wanapigwa viboko kwa sababu walikuwa hawacooperate na wale Waarabu, vile vituko ambavyo wanafanyiwa ama ile dhulma ambayo wanafanyiwa walikuwa hawacooperate. Lakini kwa sababu huyu Muganda alikuwa anacooperate na akawa hachapwi, yeye peke yake ndo akawa ako na ile advantage ya kuwa anaweza kapigia simu wengine Wakenya wengine na kuwapia ile direction ambao hawa wapo, ndo hao wengine wakajitokeza wakaja, ili mradi wajue muokoe huyu ambaye anaitwa Dama. Mwenyezi Mungu asimamie kila mtu ambaye anafanya kazi huko nje, kwa sababu ni hali ngumu sana. It's very sad. This is one of the video that inanifanya nakosa maneno, inanifanya na kuwa so much emotion, kwa sababu whatever is happening there, it's like these are our sisters, na tunajua sababu gani, kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka wakatoka kwenye nchi zao, ili mradi waende zao nchi za Warabuni, ili waende wakatafute maokoto. Alafu isitoshe wameenda kwenye nchi kama ya Saudi Arabia, ambao kwa akili zao mara ya kwanza walikuwa wakijua wazi kabisa wanaenda kwenye nchi ambayo iko salama, nchi ambayo iko na amani, nchi ambayo Kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia dini, sio vitu kama hivi haviko kwa akili zao, ya kwamba hata kuna siku moja kwa maisha yao vinaweza vikawatokea, lakini sasa ndo hapo na ndo hivyo vitu vinaendelea kuwatokea.